Kwaje?
Hapa fresh sana.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bwana shabiki wewe wa Simba, ushindi unauzungumziaje ambao mmeupata?
Kama kawaida. Ushindi ni mzuri sana na tumefurahi kwa kweli, ni matokeo ambayo tuliyatarajia kwa sababu sisi kikosi chetu ni kikosi ambacho kinatambulika kitaifa na kimataifa. Kinacheza mpira katika performance ambayo ni mzuri sana, na kila mmoja ambaye anajua mpira, kushabikia mpira, huwezi kuzungumzia mpira Tanzania alafu kaiacha Simba. Simba ndio bingwa ambaye anatambulika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ushindi ambao tumeupata ni ushindi ambao tuliutarajia na umekuja kama ambavyo tumeutarajia, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema kabla mchezo haujachezwa kwamba ushindi huu ndani ya dakika 15 atakuwa kashala la mtu, na ni kweli ndani ya dakika 6 tayari tumefanya yetu.
Nini hasa siri ya ushindi huu wa leo kwa sasa kwa kikosi cha Simba?
Siri kubwa ni kwamba sisi tumejipanga. Unajua siku zote unapocheza na mtu ambaye unajua huyu unammiliki, unamuweza, unacheza katika hali ya kujiamini. Kwa hiyo sisi tumejiamini na kweli uaminifu wetu umekuwa ni mzuri, tumeweza kufanya vizuri na kama unavyoona jamaa yetu yule pale Kagere ameweza kufunga goli dakika 6, lakini baadaye tumepata goli la pili, japo mwishoni wamekuja kusawazisha goli moja, lakini kwa kusema ukweli ni ushindi ambao ni mzuri sana, tofauti na ushindi wa wenzetu wale. Yanga wamepata ushindi ambao ni ushindi wa penalty. Kwa hiyo ushindi wa penalty huwezi kuzungumzia kama ni ushindi. Wewe kama umeshindwa kucheza mpira dakika 90, unakuja kushinda kwenye penalty, unajisifu vipi kama wewe unajua mpira? Unajisifuje? Kwa hiyo huwezi kulinganisha ushindi wetu sisi na ushindi wa Yanga.
Sasa
Yanga watakuwa ni watoto tu.
mnaenda kukutana fainali na Yanga ambayo inapigwa pale tarehe 13. Na hisi labda ni mechi itakuwa ya staili gani?
Kwa kweli sisi tuna hamu kubwa kukutana na Yanga na kweli Mungu amepokea maombi yetu. Tunaenda kuwagonga Yanga dakika 6 za mwanzo. Wajipange na wajiandae kisaikolojia kupokea matokeo katika uwanja wa Amani. Mimi mwenyewe nitatoka hapa nitaenda Amani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia hii game. Tarehe 13 patakuwa hapatoshi pale Amani. Tutacheza mpira kama ambavyo tunawataraji Yanga tukutane nao, na kweli tumekutana nao, tutawafunga ndani ya dakika 6 za kwanza na tutachukua ushindi ule pale.
Inaonekana kikosi cha Simba kwamba katika mashindano ya Mapinduzi hawajapanga kile kikosi ambacho watu wengi huwa wanakitegemea kumuona Miquissone pale, Chama, wakina Wawa, lakini matokeo mazuri kama hivi mmekuwa mmeyapata. Mnahisi kuna kitu gani ambacho kwenye fainali kinatokea sasa katika mabadiliko sasa kwenye kikosi?
Kwa maoni yangu nafikiri ni kwamba zaidi wameangalia kwamba tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekipa kipaumbele. Kwa hiyo lakini unaangalia kikosi ambacho kimeenda ni kikosi kidogo unaweza kusema, lakini ni kikosi ambacho kimefanya makubwa. Mwisho wa siku umeona ndani ya dakika 6 tu tumepata matumaini ambayo ni mazuri. Na mimi nafurahi kwamba ushindi ni wetu, bingwa ni wetu, na kombe la Mapinduzi siku zote tunaona kwamba ndani ya awamu tatu zilizopita wanachukua Azam, lakini Azam leo amekufa na sisi tunaenda kuchukua ili kombe kama kawaida.
Bwana naye Bigi hapa, naye kuna maoni yake leo kidogo atazungumza.
Yeah man, that's cool, that's cool.
Bwana, inakuwaje mzee?
Poa poa, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Bwana, hapa nazungumza na Simba Sports ama Yanga.
Mimi ni mshabiki wa Simba. Siwezi kuwa utopolo. Yeah.
Matokeo ambayo mmeyapata leo dhidi ya Namungo unaweza ukazungumziaje, kwa sababu mnaenda kukutana fainali na Yanga, mmoja kati ya mtani wenu ambaye mnayokutana naye. Unazungumziaje hapa?
Simba ni timu kubwa na maandalizi yapo muda mrefu. Japokuwa ni kocha ametuacha, lakini Simba tuko vizuri na uimara pamoja na matokeo ambayo tunaendelea kuyapata kila siku, na si mashabiki tunaendelea kuweka nguvu na sababisha timu Simba.
Yeah. Mtani wenu, mmoja kati ya mtani wenu ambaye nimetoka kuongea naye mchana alikuwa akizungumzia kwamba mashabiki klabu ya Simba inatumia nguvu ambazo sizo kwa sasa kwenye mpira, yani ushirikina fulani hivi. Wewe shabiki wa Simba unataka kuambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao wanaongea kuhusu hivyo?
Kwenye mpira hakuna ushirikina, ila issue ni kujituma zaidi na kuperform vizuri uwanjani, lakini masuala ya kusijui ushirikina nini kwenye mpira mi sina imani nayo. Yaani issue ni kupambana na kuleta matokeo uwanjani. Yeah.
Big huyo. Bwana Big fresh sana, lakini naye mshikaji mwingine, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, ushindi ambao umeupata Simba, sijui shabiki wa timu gani lakini
Mimi ni mnyama hapa unavyoniona.
wewe ni mnyama.
Yeah.
Yeah, sasa unaweza ukazungumziaje matokeo mazuri ambayo Simba ameipata mpaka kwenda fainali kukutana na mtani wake?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kushinda hili game kumaliza salama, ila ninachokizungumza kwa mchana, Kindamba Namlia alizungumza kwamba leo Anatufunga goli 2 na tena ni dakika za mwanzo, na akasema atajua, tutajua Simba kama leo tunakula mkate au sijui kacholi. Sasa hivi tunavyozungumzia kacholi tushazila, na kesho Mwenyezi Mungu tunapumzika, tunaelekea tarehe 13. Tunachokiplani tarehe 13 ni kuingia uwanjani na kupambana maadui zetu ambao ni utopolo. Tuna hakika kwa kikosi chetu ni kikosi kipana, tunajiamini, tutacheza vizuri na tutachukua hilo kombe. Yeah.
Mtani wenu amepata matokeo mazuri, lakini yeye amepata kwa upande wa penalty. Nyie mmeshinda, lakini imeonekana kama kipindi cha mwisho mwishoni kama upepo ulikata hivi na Namungo akaweza kupata goli moja. Unatazama vipi sasa kuelekea mechi ya fainali ukizingatia kikosi hichi na kikosi cha Yanga pia?
Yeah. Kikosi cha Yanga nimegundua madhaifu mengi ambacho ukilinganisha na kikosi chetu ni tofauti kabisa. Sisi kulingana na timu yetu ambayo inavyocheza na kikosi cha Yanga ambacho wanavyocheza tofauti kabisa, na naamini tutatumia dakika 90 kuadhibu dakika hizo ndani ya dakika 90 kuadhibu na kupata ushindi, na ushindi ambao ni mnono na kunyanyuka na kombe letu. Yeah.
Kwa mechi hii ya leo ulivyoiona, unadhani Simba inatakiwa iweke nguvu sana sehemu gani mradi kuhakikisha inapata matokeo mazuri kwenye mechi ya fainali?
Yeah, Simba kulingana na mchezo ambao umechezewa leo, kikubwa ambacho mwalimu inabidi akifanyie kazi kwenye backline kulingana na makosa mengi yanajitokeza, hususan kwenye mipira ya kichwa. Wengi hawaitumii hiyo nafasi na kukava nafasi zao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo wanapaswa kuyarekebisha katika defender.
Yeah. Bwana, asante sana. Bwana, shabiki mwingine ni naye, labda nimalizie naye huyu hapa. Bwana bro, vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida baba.
Wewe ni Yanga au sio?
Mimi ni Simba Msimbazi mwenyewe.
Bwana, matokeo mazuri kwanza, ongeleni kwa hilo, hasa mashabiki wa Simba kwa kupata ushindi ambao umewapeleka fainali kwenda kukutana na Yanga.
Sisi ushindi kawaida yetu. Sisi ushindi kawaida yetu. Sisi ndo mabingwa wa nchi na mabingwa wa kihistoria. Sisi ndo mabingwa wa nchi. Wale ni wananchi, utopolo wananchi. Sisi mabingwa wa nchi.
Mnamwambia nini sasa Yanga? Maana alikuwa baada ya kushinda mechi ya jioni walikuwa wanataka sana kuja kukutana na Simba. Alikuwa anataka sana Simba ashinde. Sasa mnamwambia nini? Maana lengo kama ambao walikuwa wakilitaka kama limetimia hivi.
Wale ndugu zetu bwana, kiukweli kabisa kwanza hakutaka kupita. Sawa, ila matokeo kama yamelazimishwa tu, kama yani bahati mbaya tu imetokea wakutane na Simba, lakini wao wenyewe hawakutaka kupita kwa mipango yao. Sisi Simba tumejipanga tukutane na Yanga. Kwa hiyo wao wenyewe ni naona kama wamepita tu bahati mbaya. Kwanza hakutaka kupita kiufupi yani. Kitu kama hiko.
Kwa nini?
Ndo kama hivyo mchezo sisi tuliuona, tumeuona, au wewe hujaangalia mchezo mzee? Sisi tuko vizuri.
Wanasema Simba kama kuna njia fulani wanazitumia hivi. Wanasema eti Zanzibar mpaka sasa hivi paka weusi wameisha. Simba wamewakamata.
Bwana, kiukweli mpira mimi siamini uchawi kabisa. Kama wao wanaamini uchawi, sisi tunataka tuwaone tarehe 13 waje na paka hata 30 40, alafu tuone kama watashinda au vipi. Mimi siamini uchawi kwenye mpira.
Bwana bro, asante sana. Bwana ni